Nawe.
Yaani ulikuwa unanidanganya mtoto ni wako na kumbe mtoto ni wa
Mimi sijaona tabia kama hizi.
Mama ni mkora.
kijana yako.
Na mimi ndio mama.
Yaani wewe mama pia wewe vile uko hivyo wewe unaona ni mzee hawezi zaa.
Mimi ndio mama. Yes.
Hey.
Ndio maana niko na hasira na wewe.
Na ni mjukuu wangu.
Unafaa kuwa na hasira na mama yako. Sio, hapana.
Hata wewe.
Na ni
Hata unafaa kushukuru Mungu ni aje huyu mama angepeleka huyu mtoto kwa watu wengine wenye ajui waende na yeye, ungemtoa wapi?
Wewe niko na hasira na wewe sababu ya kitu moja.
Lakini alileta kwangu juu anajua mimi ni rafiki yake.
Hello guys, mazwala kap Msafiree guys, kama kawaida mjua kwa tunafaa, mjua kenye tunafanya. Guys, unajua mnakumbuka ile siku manze Mama Judith alijikuna pale akaambiwa aende alete mtu mwenye aliuzia mtoto, unaelewa? So leo amenitafuta akatutafuta sisi wote hapa hivi na akasema ameleta yule mtu mwenye alipea mtoto, unaelewa? So tumemleta kwa hapa hivi, tunataka tupige naye story kidogo, atuambie alipewa mtoto aje, waliandikishana wapi na mbona vitu kama hizo zina happen, unaelewa? Ya ukoje?
Salama.
Usalama?
Eh.
Unaitwa nani?
Naitwa Dorcas. Eh.
Oh.
Ni nini mama? Hawa ni kina nani umeniletea hapa?
Si nimekuleta.
Simu ulipiga ukaniambia nikuje tukutane, tulikuwa tunakuja kukutana unileta mbele ya kamera.
Umefika?
Wewe unanielewa vizuri?
Umefika?
Unanielewa vizuri mimi? Hawa ni kina nani?
Sasa si ungoje hata tukuulize.
Si ungoje.
Mhm.
Jibu maswali yenye utaulizwa.
Maswali gani? Eh.
Eh.
Ehe.
Cooperate.
So wewe hufai kuletwa hapa?
Mimi na heshima yangu sifai kuja kwa mahali kama hapa.
Nani hapa ana heshima?
Unyamaza msichana mdogo.
Kwani sisi hatuna heshima?
Mimi hapa sijui amenipigia simu, nilikuwa nafikiria kuna jambo lingine anafaa kuniambia, maana sio kuletea watu kama hawa.
Wacha kiburi.
Sasa mama ni nini
Eh.
Kiburi.
story mingi kierere kierere. Tulia.
Nieleze ni nini mmenileta hapa mbele ya kamera na hawa ni kina nani?
Na si ndo anajaribu kukuelezea.
Tulia kwanza.
We nyamaza.
Sasa unaongea mingi.
Kijana msichana nyamaza.
Tulia mama.
Msichana we ni msichana mdogo nyamaza. Na we sijui unaongea kwa nini wewe?
Kwa hivyo kwani kukuwa msichana mdogo inamaanisha mtu hizi ongea?
Kuongea nini na si utulie ujibu maswali vile unaulizwa wewe pia. Siwezi nyamaza mdomo ni.
Nyamaza, msichana wangu wa kazi unafaa kuwa umenyamaza.
Sasa si utulie mimi
Huyu ni msichana wako wa kazi?
Hewe alikuwa anafanya kazi kwangu.
Walikuwa wanafanya kazi kwako.
Eh.
Sasa hivi afanyi huko.
Ah. Eh, alitoka.
Nani alimleta?
Aliletwa na rafiki yangu hapa. Na akakuja akamchukua. Eh.
Haya. So huyu ni rafiki yako?
Huyu ni rafiki yangu. Eh.
Oh.
Eh.
Kuna wewe kuna mtoto? Kuna watoto wangapi?
Niko na mtoto mmoja.
Kuna mtoto mmoja.
Eh, kwani ukiniona hivi unaona kama niko na mtoto? Eh? Nyamaza wewe.
Inatuhusu aje?
Msichana nikwambia siongei na wewe.
Inatuhusu aje?
Siongei na wewe kabisa.
Mimi naongea na wewe. Wewe ongei na mimi lakini mimi naongea na wewe.
Mimi sitaki kusikia sauti yako.
Wewe anakuanga na kiburi.
So
Utaifanyia nini?
Ehe.
unaweza angalia mtu.
anakuanga hivyo mueleweni. Mimi ndo nimefanya naye kazi namjua.
Nyamaza na unyamaze dakika hii. Si unajua siongeangi mara mbili?
Sasa wewe umeleta unaanza kuambia watu wanyamaze.
Si unajua siongeangi na mara mbili?
Si wewe mama unyamaze, tulia wangu.
Na shosho,
Maswali.
Tulia, tulia, tulia.
shosh, ni nini?
Huyu ni shosho.
Ebu songa na usininguze, na usininguze tena, usijaribu kuninguza.
Tulia. Wacha madharau na kiburi. Mimi ni shosho yako. Mimi ni shosho yako.
Huyo ni mama yangu, utamfanyia nini?
Mimi ni shosho yako.
We, kasichana kadogo, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Wewe mama wewe uko na kiburi. Uko na kiburi. Simama hapa ulizwe maswali ujibu jibu
Tafadhali, naomba hivi. Mimi mkiniangalia hivi, ile heshima niko nayo, sio mtu wa klasi ya watu.
Sisi hatuna heshima.
Kama nyamaza.
Mama ako na maringo.
Mama ako na
Huyu
Ako na maringo huyu mama ni nini?
kiburi sana wewe. Usituambie hiyo upuzi unatuambia hapa.
Ni nini mbaya na wewe mama?
usijaribu kuniangalia.
Wewe, hebu nyamaza.
Ah, wewe mama na hata uko mzee ni
Kijana mdogo,
Wewe tulia.
nini?
nyamaza wewe na urefu yako hivi, jiangalia hapa.
Sitaita mtu mdogo hapa. So
Wewe
Nyamaza.
wewe tulia
Ehe,
nyamaza wewe.
uangalie.
Jibu maswali.
we hao ni kina nani umeniletea wananipigia kelele?
Sasa
Wacha ku waste time.
Hutaki kusikiza?
Huyu mama ana waste time badala ajibu maswali
huyu ni
Unanipigia kelele kwa nini?
pole pole.
nani huyu?
Unakuja hadi kuturunuku.
Wanakupiga kelele hawa.
Nasikia kelele wananipigia. Niko na mambo mingi sana ya kufanya.
Upendi kelele?
Angalia venye umevaa hizi nguo kala mingi hivi, hata ungeweza kuingia kwa botiki kununua nguo.
Kama gani?
Nyamaza wewe msichana mdogo, nyamaza.
Kwenda huko.
Tulia tu.
Niambie.
Usishinde ukimuita msichana wangu mdogo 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 ni wako.
Hiyo kiburi yako itaisha.
We shosh, hata sitaki kuangalia tena, sifai kukuangalia mara mbili, nyamaza.
Ni wako. Wewe nyamaza mama wewe, nyamaza mama, nyamaza tafadhali.
Eh. Hebu nielezeni.
Mtoto mdogo amemzalia.
Niambie ni nini umeleta hapa?
Uulizwe maswali ujibu kwa uzuri.
Ndio maana unaulizwa ujibu kila kitu.
Mtoto mdogo amemzalia. Wewe umesema uko na watoto wangapi?
Niko na kijana mmoja.
Kijana mmoja.
Mm.
Oh.
Eh.
Kiburi.
Sawa, so mimi sitaki nikueleze. Si ndio?
Mm.
Nataka huyo akuelezee. Si ndiye amekwambia kuja hapa tuongee, si ndio?
Eh.
Acha akuelezee mwenyewe na tukwambie mbona tumekuita hapa.
Ehe. Niambie.
Sawa? Eh.
Eh, angekuwa ameongea, sijui amengojea nini.
Huyu mama ni
Usinyamaze.
Madhe,
Aya,
shida yake ni gani?
tulia.
harakisha.
Sasa huyu mama shida yake ni gani?
Mnanipotezea wakati, nataka kwenda shule kuangalia mtoto. Niko na meeting ya saa 6 na usijaribu kunielekeza Nifunge
Funga mdomo basi.
Ebu start talking.
mdomo gani?
Funga hiyo mdomo.
Funga mdomo wewe ndio unarefusha hii story.
Kuangalia
Nyamaza.
Funga mdomo mama, uko na kierere mingi.
Haya. Wacha tuambie, nyamaza.
Hata wewe nyamaza, uko na kierere mingi na ukae vizuri.
Ah, ni rafiki yangu.
Hata hauna hata hizo ni marigo marigo uko nayo.
Hebu jiangalie.
Za peni mbili.
Sura ni
Ana
Yaani
mbaya, sura ni mbaya wewe mama.
lolote.
nieleze, nyamazeni.
Wewe mama wewe ninyamazie tafadhali.
Hata hairline ana
Na usijaribu kuongeleza msichana wangu wewe.
Nakwambia, wacha nikwambie. Na wewe usijaribu kuniongelesha vile niko.
mama, hebu angalia, ana hata hairline. Ana hairline.
Wewe sasa ni nini?
Maneno yale wachana nayo.
Angalia pale nywele imeanza.
Msichana nyamaza.
Kwenda huko.
Nieleze, niambie.
Huyu hajui kutulia.
Shindwe.
Unatulia nini? Wakati unakujanga kwangu unatulianga.
Tulia mama, huyu mama ni kisirani.
Wakati unanipigianga simu na kwanga
Yaani mnaweza
Unamwambia huyu yako.
unatulia.
Kisirani.
We nyamaza, songa nyuma, hata sijui unaongea nini mbele ya watu.
Sisongi, kwani si niko na right ya kuongea?
Songa huko nyuma. Eh?
Kwani hadi rules zako za nyumba unaleta hapa ni kwa ndani hata nje uko tofauti.
Songa huko nyuma.
Wewe tulia bana.
Nyamaza. Nyamaza.
Anakuanga kisirani hivi.
Huyu ni kisirani.
Anakuanga kisirani kwa nyumba
Ni wewe unaona
Huyu mama ni kisirani
kuja hapa.
hata kisichana
sana.
Acha akueleze.
uniletea. Hii kisichana uniletea hata kikuwa kinajua kuvaa nguo.
Sio tulia mama, tuelezewe.
Wewe usinitusi.
Tulia.
Songa huko.
Yaani after kufanya kazi ndo unani
Tulia tuelezewe.
Tulia.
ona huyu.
Kazi gani ulikuwa unafanya hapo?
Tulia, tulia mama utuelezewe.
Ni kukula tu kukula. Pizza ikikuja mtoto unakula nini?
My friend, ndo maana Unaona vile niko.
Wewe songa mbali. Jiangalie.
Hiyo chakula yako itanilisha.
Hati fringe yangu chakula yote ndio hiyo unakula.
Hey, hizi story zote sasa tusaidie, tusaidie.
Hebu atueleze. Nyamaza. Nyamaza anieleze ni nini
Tusaidie.
Haya, wacha sasa akueleze.
mmekuwa hapa.
Tusaidie. Juu
Wacha akueleze.
Nyamaza.
mama naye ako na mdomo
Haya.
Ako na kiburi mingi.
mingi.
Haya, mtulie sasa, sawa?
Nieleze.
Haya.
Hebu mnyamaze mtuambie mahali mtoto wako.
Mama mkora.
Hiyo kelele mmeleta hapa na ukora yenu tunaona. Acha na kelele mko nayo.
Ati nini?
Huu ni
Kijana
Bro tulia.
mkora.
Nyamaza
unasema nini?
Haya.
mtuelezee mahali mtoto wako.
Hebu nyamaza wewe.
Huu ni
Haya Dorcas.
Wewe.
mkora na huu ni mwizi, ndio maana ako na
Umesema unaitwa Dorcas?
Naitwa Dorcas.
kierere hivi.
Naitwa Dorcas.
Na ni mwizi.
Na ni mama mkubwa.
Haya.
Wewe mwizi utalala ndani.
Huu ni mwizi.
Nimekuibia nini? Nyinyi mnaweza ibiwa nini?
Utalala ndani wewe.
We ngojea ulizwe maswali
Tulia.
Mimi hata wacha hivyo mnasema nalala
ujibu.
Tuletee kiburi yako hapa wewe.
ndani. Saa hii nataka kupigia lawyer wangu.
Piga mali unapiga.
Akuje hapa
Tuambie mimi lawyer.
Pigie.
aniambie hizi nini? Hebu niambie hii ni drama gani mmeleta hapa?
Utapiga baada ya unaona after hii ukitaka kupiga upige.
Huyu mama ni kierere.
Ni
Tulia basi.
Huyu mama ni kierere.
drama gani yote?
Ai.
Sasa kila mtu
Utulie.
Nyamaza.
atulie. Kila mtu atulie.
Una threat, ngoja na threaten nani huyu?
Mimi nimetulia.
Ati lawyer. Nani hapa ana pesa?
Hebu nyamaza.
Tunakaa maskini.
My daughter nyamaza. My daughter nyamaza.
Hebu songa nyuma.
Nyamaze huyu.
My daughter
Songa nyuma.
Eh?
nyamaza.
Songa nyuma wewe.
Nyamaza doti.
Ati lawyer.
Unaongea nini? Nyamaza wewe.
Nyamaza doti.
Do we look like we are poor?
Nyamaza,
Mama.
Tunakaa we are poor here.
nyamaza my daughter.
Do we look like we are poor?
Usijaribu kunipointi.
Simwache nieleze ni nini ilifanyika.
Usijaribu kunipointi mama.
Ati
Usijaribu kunipointi.
Tulieni tu sasa, wadili na yeye.
unaniita mama, mimi ni mama yako.
Usijaribu kunipointi.
Tulia bro, tulia.
Hebu nyamaza.
Aya wewe mama usinijaribu kunipointi wewe.
Ati nini? Hebu hey.
Wewe, ewe, jaribu,
Anajaribu kupiga mama yangu.
Ati
jaribu.
Wewe.
endeni.
Si ufanye vile unataka wewe mama mwizi.
Wewe nakwambia shosh.
Na ni wewe ni mkora na ni mimi ni sawa ni shosh,
Ati mimi unaniita mkora? Hebu simwache.
Mama yangu
lakini wewe ni mwizi na wewe
We.
Wacheni
ni mkora.
Hawezi mpige.
Wewe ni mwizi na wewe ni mkora.
nieleze kwa nini nilimuita.
Hebu niambie ni nini inaendelea hapa?
Mimi ndio nilimuita.
Naitwa mkora, naitwa mwizi.
Sasa
Nataka kupigia lawyer yangu
Wewe
tulieni sasa.
mdili na yeye.
ni mwizi na ni mkora na
Sawa.
Nataka kuita lawyer.
kierere mingi.
Juu sielewi ni nini
Aya sawa,
Jaribu
inaendelea hapa.
utamuita.
kuambia huyu mama atulie.
Huyu aniambie ni nini ameleta hao watu wote hapa.
Jaribu kuambia huyu mama atulie.
Madhi.
Mdomo ni kama kasuku.
Huyu mama umetoa wapi huyu mama?
Umemtoa wapi
Bro tulia.
Huyu mmetoa wapi huyu mama?
huyu sasa? Mdomo ni kama kasuku.
Mimi ndio
Haya.
Ndo maana nyinyi ni marafiki.
nimekuleta, lakini wewe ndio umeongea zaidi.
Hapa ndo ulipeleka mtoto wangu.
Haya, songa hivi.
Unanipotezea wakati.
Bro tulia. Bro.
Hapa ndo ulipeleka mtoto wangu.
Tulia.
Bro tulia. Tulia.
Ndo maana ni marafiki.
Tulia.
Wa mama wako na mdomo hata wanyamazi.
Sawa. Prick.
Wewe nyamaza, huyu mdomo yako inakaa kama
Nyamaza uambiwe.
Bro tulia, nimekuambia utulie.
kasuku.
Si kila mtu atulie. Sawa? Haya. Unajua yule kijana? Bro ni anti yako ama anko yako?
Mimi simjui huyu.
Huyu mimi sijai muona huyu mama. Mimi sijawahi ona hii sura.
Haya, sawa. Sawa. Haya.
Hata mimi sijawahi kuona.
Sijawahi muona. Sikujui na sitaki kujua zaidi.
Nikuone wapi wewe?
Sawa.
Mama ako na kiburi kweli kweli.
Inakaa mdomo ni kama kasuku.
Nyamaza.
Usilete mdomo yako hapa.
Nyamaza wewe. Hebu achana na hawa. Uliza
Haya, tulia.
Tulia.
wengine maswali.
Tulia. Hebu tuelezee venye. Umesema uko na mtoto, si ndio?
Niko na mtoto.
Umemweka shule? Oh, sawa. Hebu tuelezee venye ulimpea mtoto. Juu daktari alikwambia ulete mtu mwenye ulipea mtoto, si ndio? Yeah.
Na nimemleta.
Haya.
Huyu anaitwa Dorcas.
Niite na jina. Mtu huyu anaitwa ni umbwa, inaitwa huyu.
Dorcas.
Na mnyamaze.
Wewe ni nini?
Mnyamaze.
Dorcas.
Aha.
Hata ndio maana hukuzaa.
Ai, unataja nini? Usijaribu.
Kisirani yako.
Sasa hiyo ni nini unanianika huku mbele ya watu?
Ndio maana hukuzaa.
Mbele ya ulileta kamera hapa wewe mama.
Wewe tulia,
We.
Wewe hapa.
Tulia, rudi hapa wewe mama, ama nikuwekelee
Wakuja.
Cheki.
kofi.
Wananijua mimi ni nani?
Wewe tulia mama wewe.
Unaweza tupiga.
Mdomo ni kama hata hujazaa, imesemekana.
Wewe. Sikujua. Kai, usijaribu kusema hivyo.
Nyamaza wewe, hujui uchungu wa mtoto.
Endelea.
Pesa na hujazaa.
Wewe hujui uchungu wa mtoto.
Tumejua
Pita pande hii, pita pande hii ya nyuma.
Tunajua hasira mahali imetoka. Rudi hapa wewe mama, ama nikuwekelee kofi.
Uko na hasira mingi sana.
Uko na hasira mingi sana.
Uwekelee nani? Jaribu na usininguzanguze hivyo, utaniharibia manguo zangu.
Mimi ni hizi na ni mtuba mtuba ni za nini unanitajia hapa?
Nimetoka dry cleaner juzi. Nyamaza.
Hata wewe nyamaza.
Unafikiria zangu zinavuliwa na makarai pale nje kama kwako.
Wewe.
Kwenda huko.
Haya, nyamaza wewe msichana mdogo. Wewe siongei na wewe.
Haya, tulia basi. Tulia.
Haya.
Unaweza nyamaza?
Huyu mama ni kierere.
Huyu mama siao.
Nimenyamaza.
Nyamaza.
Hatujakuuliza kama wewe uko na nguo zako zinaoshawa kwa dry cleaner.
Ananishikashika, ananishikashika, ananichafulia nguo.
Haituhusu.
Anakuanga hivyo.
Ananishikashika.
Hata kushika.
None of our business.
Anakuambia
Anakuanga hivyo.
Usinishike. Mtu asininguze.
Haya, hata kushika. Haya tu.
Endelea, unanipotezea wakati.
Na utulie akikuelezea story, sawa?
Nimetulia.
Ujibu.
Nimekwambia heshima nimekupea.
Kama
Haya, tulia basi hivyo.
Angoja.
Usiongee.
Sitaongea.
Alikuwa anasema yeye ni tasa, nataka hiyo ieleweke.
Usijaribu kunitukana, kuniita tasa hapa.
Amesema umesema yeye ni tasa.
Tulia break.
Ana mtoto azai.
Tulia.
Wewe.
yes.
Hiyo ni urafiki sasa.
Haya, tuelezee story. Madhe tulia.
Dorcas ni rafiki yangu kwa miaka mingi sana. Tulikuwa wasichana, akaolewa, wakakaa, hawakubahatika kupata mtoto. After miaka mingi akijaribu, ametembelea mahospitali nikimpeleka, akipewa madawa, ikashindikana. Sasa akaniambia nimsaidie vile anaweza pata mtoto.
Msamaria mwema.
Mimi naye kama rafiki mzuri, sababu tunajuana kwa miaka mingi, nawaelewa yeye na bwanake wamejaribu.
Break, tulia.
Nikamwambia nitamletea mtoto.
Eti umesema mlijuana kwa miaka mingi?
Tulijuana kwa miaka mingi na hawajafanikiwa kupata mtoto.
Sana. Na hata sijui ni kamera nini ameleta hapa. Vitu hapa kuonjionji hapa.
Tulia.
Ndio mimi nikamletea mtoto. Akaniuliza anaweza pata mtoto wapi anunue. Mi nikamwambia nitamsaidia. Nikamletea mtoto. Akanunua.
Akakupea pesa.
Akanipea pesa. Yeye alikuwa na haja na mtoto. Na wakati nilimpelekea akanilipa. Na yeye akatulia. Akafurahi. Atakuwa anaitwa mama.
Haya. Huyu alikuletea mtoto kanunua?
Eh.
Ulinunua pesa ngapi?
300,000.
300,000. Alikwambia mtoto ni wa nani?
Aliniambia mtoto ni wake. Last born wake. Mtoto wake ule wa mwisho. Ako na watoto wengine wanne wakubwa. Ni mimi naongea. Nikiongea, si unajua? Nikiongea kwangu ni mimi naongea.
Usinipe masharti hapa please.
Hebu nyamaza.
Masharti zako za kwako ni za kwako. Za hapa tulia.
Nimekuambia nyamaza jamani. Si unajua
Mama,
Haya, nyamaza basi, atueleze.
Haya.
Nyamaza.
Mimi huyu ni rafiki yangu. Na akakuwa kuna shida mingi. Hata hawezi raise mtoto.
Hata ulikuwa na shida.
Hawezi raise mtoto hata kidogo.
Hata ulikuwa na shida.
Unaona sasa?
Haukuwa na mtoto.
Akakuja. Ah, niko sawa. We nyamaza.
Haya, acha tueleze.
Hata sasa naongea nini?
Kila mtu ako na shida,
Akakuja. Tukaongea. Akaniambia kuna mtoto wake ule wa mwisho. Njua wengine wote ni wakubwa. Na yenyewe ile condition alikuwa ilikuwa mbaya. Kwa sababu kuna wengine walikuwa shule, kuna wengine alikuwa university na alikuwa anashindwa kulipa school fees.
Yeye ndiye alikuambia hivyo?
Yeye ndiye ni rafiki yangu, tumejuana miaka mingi.
Hao watoto wenye wako university na nini unawajua wewe?
Siwajui hata.
Ni story alikupea.
Ni story ananipea.
Tulia.
Ni story ananipea.
Anakupea.
Ananipea. Akaniletea kijana.
Akakwambia ni kijana wake.
Ni kijana wake ule wa mwisho. Aliniletea mtoto akiwa ako na wachako, mtoto ndio huyo. Nikapeleka mtoto OC. Nikapeleka akapewa madawa nini akakua. Nikaraise mtoto kutoka hapo mpaka saa hii. Huyu mama amenipigia simu asubuhi. Ananiambia ati tukutane. Mimi nikafikiria vile ameniambia tukutane kwa hoteli kubwa kama hii, ninajua tu kawaida kuna shida namletea pesa. Sasa ndio naona mnanionjionja hapa, mnaniuliza maneno ya mtoto. Mtoto niko naye. Na huyu mama nilimpatia elfu mia ngapi? 300. Na mtoto ni wangu. Nimempeleka shule mzuri, nyumba ile hata ile bedroom yake. Ako na kompyuta, ako na kila kitu. Kwa hivyo kutoka hapo mimi najua mtoto ni wangu. Sasa huyu mama sijui sasa hao watu wote ameniletea wananihusu na nini?
Sasa tumekuelewa.
Na sijui wanaongea na nini. Mmenielewa sasa? Ndio nataka huyu rafiki yangu huyu aniambie hii drama yote kuniletea watu wasichana wadogo kama hawa, mfanyikazi wangu hapa, vijana wengine warefu na shosho hapa ni nini?
For your information, huyo mtoto ni mjukuu wangu.
Siongei na wewe.
Hata uongee na mimi ama ukatae kuongea na mimi, huyo mtoto ni mjukuu wangu.
Huyo ananiita kijana na mtoto ni mtoto wangu.
Sasa
Mimi najua huyo mtoto ni wa huyu mama.
Huyo mtoto unamlea, unajua ni wa nani?
Ule mtoto ni wa ule mama.
Dorcas.
Ule mama.
Ungenyamaza uelezee.
Acha tukueleze.
Nieleze sasa.
Na unajua sitaki udanganye eti mtoto alikuletea mtoto akiwa mgonjwa sijui.
Hai, alikuwa ako hivi.
Mtoto mgonjwa.
Huyu mama alikuwa ameteseka sana na huyo mtoto.
Nataka Madhi useme ukweli. Ulimpelekea mtoto akiwa mgonjwa?
Mtoto sikumpelekea akiwa mgonjwa. Nilimpelekea mtoto mzima.
Akiwa sawa.
Akiwa sawa.
Sasa mkisema hivyo
Sasa unaona njia yenye anapita ya uongo.
Huyo mtoto unajua hakuwa anakula balanced diet.
Nani alikwambia?
Kwa hivyo si ni vile
mtoto kama amekonda.
Kuja kuona balance Wewe unajua sisi ni nani?
Kwangu. Hai, wewe kijana naongea na wewe nini? Ati nakwambia nini? Mimi hapa nafaa kuwa naongea na huyu na huyu. Hao wengine siwajui. Sasa mfai kushinda mkiniuliza maswali maswali.
Umenyamaza, ungekuwa umenyamaza we mama. Ungekuwa umenyamaza ungejua sisi ni akina nani.
Songa nyuma, ndio Unanimalizia hewa.
Sisongi nyuma. Sisongi nyuma. Ungekuwa umenyamaza ungekuwa umejua.
Tulie tu basi usikize. Sema drama
Anakuwa hewa inaisha.
Nini mama?
Unaniishia hewa.
Anasema ameishiwa hewa, nimekukaribia.
Hebu songa, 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 songa,
Hewa gani imeishiwa? Nimekukaribia. Hewa gani
Kuguza msichana wangu, unamuona sura?
Sura gani?
Unaiona sura yenyewe?
kama ya mama yake tu.
Wewe nyamaza.
Wewe nyamaza.
Like mother like daughter, for your information, nyamaza.
Unataka mtoto.
Tulia. Nataka tuelewane hapa. Unajua ule hujai muona, si ndio?
Sijawahi muona mimi huyu.
Ule ni kijana ya huyu.
Ndio huyo mwenye unasema eti vijana wake wenye wako university.
Sawa, tulia tu.
Na sinyamaze. Nilikuwa nimeambiwa maneno ni mama yako alikuwa ananiambia.
Ni sawa tu alikuwa.
Hata unafaa kushukuru na alikuwa anasema mpo. Anangeniambia mlikufa.
Unajua hata huyu msichana wangu Huyu msichana wangu ni KDF.
Ushukuru.
Atakukanyanga tu saa hizi wewe mama.
KDF nini?
Nyamaza. Huyu msichana wangu ni KDF.
KDF nini?
Nyamaza na utulie mama.
Nyamaza wewe.
Wewe mwizi.
Mwizi nimekuimbia nini? Wewe unaweza ibiwa nini? Wewe Sijaribu.
Tulia. Na mtoto wangu ako wapi?
Wewe hujui msichana wangu wewe.
Mimi sina mtoto yako.
Msichana wangu wewe.
Wewe uliza hule mama.
Haya.
Usijaribu.
Utajua tu.
Nyamaza na wewe. Hii maneno unajua nini mfanyikazi?
Na si mimi na sikuwa sijakufanyia kazi.
Naweza nikakugonga.
Wewe
kaa huko, kaa huko.
Usicheze na mimi.
Haya, sasa tunafanya hivi.
Nyamaza wewe.
Mimi nishatoka kwako.
Akalikuletea mtoto akakwambia ni mtoto wake, si ndio? Kuna mahali mliandikishana chini wakati ulikuwa una transfer pesa nini kitu kama hiyo.
Aliniambia ni mtoto wake. Sasa unajua juu ni rafiki yangu.
Ndio au la?
Tulia tu Priki.
Wewe sio unaniuliza maswali.
Sema yes or no mama, washa kura.
Unaona? Sio, sasa unaona ni rafiki yangu na alikuwa anajua ile process tumepitia na mimi alikuwa condition yake naijua. Sasa tukawa si ako na mtoto na ni wake. Sasa hakuna haja ya kuandikiana.
So ulimpea pesa?
Nilimpatia pesa.
Haya, mbona ulimwambia eti mtoto ni wako mwenye umezaa? Eti ni last born wako?
Sasa yeye alikuwa na haja na
Sasa nini? Ongea haraka.
Muulize swali lifanye. Ni nini ulikosa ukaenda kuuza mtoto?
Yeye alitaka
Alafu anasema ako na shida aje? Wewe mama unasemaje uko na shida?
Mtoto umepatia anko yangu. Anko yangu mgani ulipatia mtoto?
Shida gani? Umesema uko na shida gani wewe?
Eh?
Seriously. Ni nini umekosa?
Unaona sasa vile anajifanya hapa anahurumisha, unahurumisha nini wewe? Huyu anafaa kutandikwa hata. Mimi naona mwenye ako na makosa ni huyu mama.
Juu hata mimi mambo za mtoto hukuni.
Atajikuna tena. Atajikuna tena huyu mama.
Angalia venye amekuwa mnyonge leo.
Wewe ndio umeleta hii mambo yote wewe. Unaenda kuuza mtoto wa kijana yako kwa nini wewe mama wewe?
Mtoto unatoa wapi?
Yaani ulikuwa unanidanganya mtoto ni wako na kumbe mtoto ni wa kijana yako.
Na mimi ndio mama.
Mama pia wewe vile uko hivyo sio na ni mzee hizi za.
Ndio maana niko na hasira na wewe.
Unafaa kuwa na hasira na mama yako.
Hata wewe. Wewe niko na hasira na wewe sababu ya kitu moja.
Unafaa kushukuru Mungu ni aje huyu mama angepeleka huyu mtoto kwa watu wengine wenye ajui waende na yeye, ungemtoa wapi? Lakini alileta kwangu juu anajua mimi ni rafiki yake. Na hapo hata mkikuja kucomplain kama vile mna complain, anaweza kuona kuja kuona huyo mtoto. Kumbe ndio ulikuwa unaniletea kijakazi kama huyu unaniletea wewe mama.
Wewe kijakazi Mimi pia
Ulisaidia nini?
Alikusaidia.
Na ndio ulikuwa unakulia mtoto wangu chakula.
Nilikuwa nafua sikuwa
Lakini sasa wewe kumbe wewe na huyu mama
Nyinyi wawili amnisaidii. Amnisaidie, kelele yote is nonsensical. Dorcas, tuko hapa.
Ongea na mama yenu.
Tulia tu mama, please.
Jaribu kutusaidia
Tulia tu.
Nini?
Tulia tu.
Hebu muongee na ule.
Hapana. Hapa uaddress mtu.
Hebu
Dorcas, you are not addressing anyone. The one you're talking to is me. Because mimi ndo mama mtoto. I want you to understand that very clearly. Unasikia?
Najaribu lakini siwezi kuelewa.
Lazima uelewe. Sababu namba moja.
Bro, tulia.
Dorcas, huyo mtoto hamkuandikishana mahali popote kuoneshana ni wako. Sawa? Hiyo nyamaza.
Hey. Pesa na watu hukuandikishana.
Wewe. Si nilikuwa nakulipa.
Dorcas, hauku complete kwanza. Uli complete adoption process. Hakuna kitu ulifanya Dorcas. Na hiyo pesa ulimpatia, wewe unasema ulimpea. Hatuijaoneshana mahali mlitumia M-Pesa. Kuna mahali popote inaonyesha ulimpea pesa. So wewe na yeye hainihusu hata kidogo. Venye mlipatana, venye mnajuana, that is none of my business. The only reason I'm here is for that boy. That is the only reason tuko hapa. Mtoto wangu ndio namtaka. Hiyo peke yake.
Unamtaka.
Wewe na yeye venye mlipeana pesa, venye mlijuana, that is your business. Kwenyu nyinyi wawili.
Itabidi
Peke yake.
Mama. Pesa yangu 300,000. Na tena huyo mtoto hata sioni, mimi siwezi peana mtoto. Miaka nimemlelea huyo mtoto. Alafu unaniambia nirudishe.
Miaka gani?
Nani mtoto wa
Rudisha mtoto.
Mama Judas.
Rudisha mtoto.
Ngoja, let me just confirm something.
Rudisha mtoto.
Miaka ngapi? Mimi kwa nini nimekuwa deployed how long ago? So imekuwaje miaka tena? Imekuwaje miaka? Imekuwaje miaka?
Maybe ni ile maybe ni zile 3 years zenye tulikaa na huyu.
Mkikaa na 3 years. Kwani sikuwa nakuja? Msiniletee hiyo upuzi. Nilikuwa nakuja na nilikuwa naona mtoto wangu. Mimi sitaki mchezo yenu. Wewe sitaki mchezo.
Kumbe alikuwa na
Hakuna kutulia. I want my son.
Huyo mtoto umekaa na yeye like kama
No, usijaribu kuongea hapa uongo.
Uongo gani? Wewe ulikuwa wapi nikilea huyo mtoto? Mama yako akipeana mtoto ulikuwa wapi wewe?
Mama yangu, nani amesema ni mama yangu?
Ni mama ya bibi bwana yako.
Sasa umesikiaje? Mother and son. How is that my mother?
Sasa unafaa kuwauliza.
Umekaa na mtoto miezi ngapi?
Miezi 6.
6 months.
Nini basi anadanganya hapa?
Na alikuwa amesema miaka 3.
Miaka 3.
Huyu mama ni muongo.
Wacha wewe hata jiangalia kijana mkubwa uko na nguvu unashindwa kulea mtoto. Unaachia mama yako mtoto.
Na huyu mama mkora Huyu mama mkora mwenzako
Unaachia mama yako mtoto. Hebu angalia huyu kijana ako na nguvu, anashindwa kulea mtoto alafu unasema mtoto.
Wewe rudisha mtoto.
Wewe na wewe unaniambia nirudishie mtoto kitu gani? Wewe unaniambia kitu gani? Mtoto.
Wewe rudisha mtoto.
Dorcas, unajua tunakuambia kwa uzuri, si ndio?
Yes.
Huyo mtoto mwenye ulinunua, wacha kiburi.
Sio
Wacha kiburi na wacha kupita pita hapa.
We, nyamaza.
Hata unanuka.
Hiyo perfume yangu unaweza iafford. Wewe. Hey, we nyamaza. Nyamaza.
Cobra.
Nguo hata sisi tumevaa.
Hata wewe uko na nguvu ya kuongea.
Niko na nguvu kwani wewe nilitoka kwako lini?
mdosi wako mimi
Usiniboe.
Ukiwa na
unanuka vibaya sana wewe mama. Mwizi.
Kuna vile anakaa nywele sijui inakaa nini
unasema wapi? Sasa ukimwona mahali yako hata utastuka. Ako international
Rudisha mtoto.
Kwani alikuwa
wewe?
Mtoto si wako, itabidi utoe.
Rudisha mtoto, mtoto.
Mtoto sio wewe umemzaa.
Haya, sasa tunataka tufanye hivi kwa uzuri. Unajua mimi nataka nikusaidie. Sawa? Huyo mtoto mwenye ulinunua mtoto wa huyu. Sawa? Na umesema ulikaa naye for how long? Umekaa naye for how long?
Nimekaa na yeye. Sasa
Hizo miezi 6 kidogo ndio unashinda hapo kusumbua watu.
Ati kidogo. Kwani kwangu kuna mahali kulikuwa na nini na mahali pa kurescue watoto?
Mtoto.
Hakuna mahali tuliandikishana. Nyamaza.
Hey, wewe mama kwanza unanuka mdomo vibaya sana. Unanuka mdomo vibaya sana.
Kwani ulikuwa umekunywa nini asubuhi wewe?
Hata hujakunywa hata maji.
Wewe mama, Tuheshimiane.
unanuka vibaya sana.
Tuheshimiane shosho.
Wewe.
Wacha kutuziana
Mng'are hapa unaniletea nini? Kierere.
Mwambie.
Anakunywa mng'are huyu mama. Ananiletea kierere wewe.
Wewe nyamaza.
Wewe.
Nyamaza.
Wacha basi tulia.
Na wewe hii shida yote ni umeleta hapa. Wewe ndio umeleta hapa.
Mtoto umempeleka shule.
Mtoto ako shule.
Ni sawa. So huyo mtoto ni wa huyu, si ndio? Na hakuna mahali mliandikishana. Huyu alikudanganya eti ako na mtoto mdogo. Huyo mtoto sio wake. Unaelewa?
Sio wa huyu mama. Alikuwa ananidanganya.
Si umesikia amekuambia.
Uzee wake sitaki kujua, ila najua ni mtoto.
Mbona hoja za?
Ni rafiki aje na ujue mtoto wake wa mwisho.
Wako wa kitambo na ujue.
Sababu ya hiki
Jinga ni kama
na kutaka vitu vya bure bure. Mtoto wangu na kama mandazi 300,000.
Anaweza
Nyamaza wewe, na wewe unaongea.
Huyu ni mtoto, huyu ni mama.
Ananunua mtoto kama nyanya.
Huyu hata hakusoma
300,000 ni nyanya, ni pesa ya nyanya. Hai, simuulize anajua.
So madhe, sio ndio ulimpea mtoto akakupea pesa, si ndio? Mwambie mtoto ni wa nani na anafaa alete huyo mtoto.
Haraka sana.
Naweza msikiza, naweza sikia, lakini wengine sitaki.
Sawa.
Ndio maana nikakupigia simu, nikakwambia tupatane hapa. Sasa huyo mtoto
Wakati ulikuwa unaniambia uko na mtoto, mbona hukuniambia sio wako?
Hautanyamaza. Hii mdomo yako unaona, hata ndio maana bwanako huwa na complain na wewe.
Pia wewe sema ukweli.
Mbona hukuniambia wakati wa kwanza?
Nyinyi wengine mtulie, wacha waongeleshane.
Ndio nakwambia saa hii.
Saa hii unaniambia njuki kimeumana.
Mtoto ni mjukuu wangu. Babake ni huyu Judas, anaitwa Judas, my son. Huyu anaitwa Prick. Ni mamake huyo mtoto.
Na wewe ni mama yao na unauza mtoto wao.
Ndio grandmother.
Unauza mjukuu wako. Wewe ni mtu
Sasa tuko hapa, ulete mtoto.
Hebu jiangalie.
So nataka ufanye hivi, uende ulete huyu mtoto upewe.
Hey! Hey!
Tunaleta hapa.
Niangalie vizuri sana. Mtoto wangu.
Daktari nani?
Sijamwambia.
Umemwambia daktari nani?
Daktari wa nini?
Hey!
Fanya hivi. Wacha nikuombe.
Hata uniombe.
Usitake daktari.
hata upige Magoti. Niangalie vizuri sana. Huyo mtoto wangu siwezi wapea watu kama hawa.
Hiyo kiburi yako.
Watu kama wana
Huyu mama.
Wachana na kiburi.
Bro,
Hata simwachilii.
Tulia bro.
Dorcas. Usitake. Umesikia daktari ametajwa mahali?
Daktari wa nini? Wa mbuzi ama ni wa ng'ombe?
Usitake aitwe.
Utajua.
Mimi siko mgonjwa.
Mtoto unataka kurudisha mtoto ni gani?
Mimi huyo mtoto vile nimekaa na yeye.
Unataka kurudisha?
Yani, unaona ile yani kuwa mama, nishakuwa mama. Huyo mtoto siwezi peana.
Reason
Pili, huyu mama 300,000 ako nayo. Siwezi peana.
So akikupea 300,000 utampea mtoto?
Ita depend.
So kitu kenye tunataka jua, hakuna mahali mliandikishana na mtoto sio wake, alikudanganya. Rudishie huyu mtoto kwanza. Hizo pesa mtadaiana baadaye.
Hiyo iwezekani. Mimi kurudisha mtoto.
Na kuomba.
Pesa yangu
usitake daktari afike hapa.
Na ile gharama nimespend kwa huyo mtoto.
Gharama gani ya miezi 6 peke yake?
Tupe mtoto.
Dorcas, wewe Si mama lakini saizi umekuwa mama.
leta mtoto.
Unaniambia asante kwa sababu niambia huyu angepea
umeiba. Asante gani na nikuiba mtoto umeiba? Hujaiba mtoto. Hajaiba mtoto mama. Umeiba mtoto alafu unaanza
hata hamkuandikiana.
Wewe hata sikujui. Wewe unatoa mtoto wapi? Nyamaza shosho. Unafaa kuwa unauliza huyu. Wewe nyamaza kijana. Wewe hata una adabu. Mama yako anaenda kuuza mtoto ukiwa hai. Wewe acha toka hapa.
Wewe usijaribu.
Nani?
Mama ni mbaya sana. Lakini huyu mama ni mbaya sana. Ameiba na hataki kutulia.
ule
Tulia wewe mama wewe, uko na kiburi mingi sana.
Acha nikwambie. Ule mama ndio ako na hii shida yote ameleta hapa, si ndio?
Ndio naomba.
Sasa
Ushaelezewa.
Ulete mtoto.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi Dorcas.
Aya, pesa yangu iko wapi? Pesa yangu iko wapi?
Hiyo ni video zenu mtaenda kudaiana baadaye.
Hiyo unajua hatuwezi daiana baadaye. Tunamaliziana hapa.
Sisi tunajuaje ni ukweli?
So Madhe, tulia, tulia.
Hiyo siwezi leta.
So unataka kuleta mtoto?
Sileti.
Amesema hataki kuleta mtoto.
Ameamua aleti. Unaleta daktari tafadhali, tuletee daktari.
Unajua mimi nimekuleta hapa juu sikuwa nataka kuleta daktari ukiwa hapa.
Daktari wa nini?
Tukuongelesha kwa uzuri.
Huyu ni daktari wa nini sasa?
So unataka kuleta mtoto?
Anatibu nini?
Si wao madaktari wamezoea.
Tulete yeye.
We, si unajua kwenye naendaga hospitali?
So tulete daktari.
Sasa hiyo ni madaktari kina nani?
Kenye tutakufanyia wewe.
Mtoto.
Kenye tutakufanyia utaamini.
Kama wako na minyoo wanapewa dawa za minyoo. Ama unaleta daktari wa aina gani?
Dorcas.
Tulia.
Unaleta daktari wa aina gani?
So utaleta mtoto?
Utajua.
Mama ako na kiherehere mingi sana.
Ulete mtoto?
Ah, sioni kama analeta mtoto.
Sawa. Haya.
Amesema aleti mtoto.
Tulete daktari, ndio?
Unataka uletewe daktari.
Hakuna kitu kingine tunaongea, daktari ndo anakuja hapa.
Unataka Gani?
Pesa yangu si uniweke kwa mkono.
Pesa gani?
Kwa mkono hapa.
Hiyo pesa mtadaiana.
Uko na kiherehere.
Huyo daktari akikuja pesa yangu ikuwa hapa.
Usimpige.
Nitampiga huyu sababu huyu mama kusema ukweli ako na makosa sana na ako na mdomo, hataki kutulia aeleze
Yaani nimefanya nini?
So, daktari.
ukweli. Na ukweli kabisa anajua huyo mtoto ako naye si wake wa Na kama ulimnunua maandishi iko wapi?
Mtoto ni wa ule mama.
Nipe basi.
Haya, nipe pesa yangu.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie.
300,000.
Leta daktari.
Tuletee daktari.
Unaona daktari alitusaidia, huyu akajikuna ameleta mtu mwenye anunua mtoto, si ndio?
Unataka kujikuna.
Hakuna kitu kingine tunataka.
Kujikuna nini? Mimi sina mama naoga na sabuni ile
Ah,
Bonge moja moja.
Hata afadhali tu ungepeana.
Hapa pali imefika Msafiri.
Kwani wewe unajua daktari?
We nyamaza, unashinda ukiongea nini?
Ukiwa na huyu mama mnajuana. Hawa ni wakora wengine. Toka hapa.
Tusaidie.
Kwani
Tuone kama hiyo pesa yako itakusaidia, acha tuone.
Pesa yangu itanisaidia.
Hebu eleza.
Utaona.
Pali imefika saizi Msafiri, mimi ndo mzazi. Mimi ndo naumia. Hawa wote wataongea, watasema kenye wanasema, but I'm the mother to that boy. Mimi peke yake ndo najua venye nasikia. Pali walipatana, pali walipeana pesa hainihusu. The only thing I want is my son. Na amesema hamleti. Sasa wewe unisaidie tu tafadhali. Wewe ndo unajua pali daktari atapatikana. Umlete hapa. Akuje. Command lazima pia ipewe. Huyu mama na hii kiburi yote na hii kuongea venye anataka ishuke, anipatie mtoto wangu.
Kwanza.
Hiyo peke yake. Hizo zingine mimi sitaki kujua.
So, unaona daktari ametusaidia mara ya kwanza, huyo ametuambia
Ametusaidia mara ya kwanza, huyu kiburi yake mpaka unaona saizi venye anakuwa mpole, hata ana sauti amekuwa mnyonge. The same thing it happened kwake.
Sawa.
Kwanza mwambie alete pesa yangu.
Sawa.
Nyamaza.
Sijui mnamtoa wapi.
Sawa. So tumlete.
Daktari anatoka wapi? Daktari anatoka wapi?
Sawa.
Na ni daktari wa nini?
Acha nilete daktari, si ndio?
Eh. Ni daktari wa nini?
Sawa. Haya, sawa.
Mimi siwezi kuja kutibiwa na daktari ovyo ovyo. Huyo daktari ni wa nini?
Kwenda huko.
Acha tuone.
Angalie vizuri.
Akutibu hata upate mtoto wako.
Ah, nyamaza. Wewe unafaa kuwa unaongea na mama yako, hufai kuongea na mimi.
Unaringia na hata mtoto si wako na vile ulikuwa unaniringia.
Unaongea nini?
Mtoto wako na vile ulikuwa unaniringia, acha tuone. Utapeana.
Nakwambia.
Peana.
Nani? Huyo mtoto wangu hawezi.
Mtoto wako ulimzaa.
Hawezi, hawezi. Hakuna, asiwezi mpeana. Wewe pesa yangu nipe.
Unajua next tunaingia kwako na maadhi na hizo vitu zingine zenye mlikuwa mliiba. So tunamaliza na mtoto kwanza, si ndio?
Hii process yote mtoto ndo anahitajika. Hawa wengine wote daktari si atakuwa sasa tuko na access kwake. Watanipea mali yangu, vitu zangu zote, lakini process ya kwanza mtoto akishaingia hivi the rest, hata wewe usikae hapo unajifanya hapa tumenyamaza, umekuwa mtu mzuri.
Tunaanzia mtoto.
You are an nonsensical person. Hii yote imekuja sababu yako. Shame on you.
Kumbe huyu mama ni mama mkora hivi namna hii. Hata una adabu, unakuja kuniletea mtoto wa kijana yako na unaniambia.
Acha tulete daktari, si ndio?
Saizi
Sawa.
Hukuandikiana kwa nini?
Nyamaza.
Kwa nini hamkuwa na maandishi?
Huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu wa kitambo na hakuna mahali tunafaa kuandikiana.
Huyo mtoto hata si wa 300,000. Wewe washa kiburi mama.
Mami sikusumbue, daktari anakuja saizi.
Mtoto sileti, daktari akuje,
Akuje tutatulie hii.
Sipeani mtoto.
Sawa.
Akuje akose kukuja, ngo sipeani mtoto.
Sawa.
Kasichana kadogo.
Haya, wacha daktari akuje.